Kwa hivyo nyinyi leo wasikilizaji watukufu, mtaweza kupima kiasi gani cha mustawa level za akili za watu hawa. Al-Imamu Saduq katika kitabu chake cha Al-Amali kwa riwaya ya an Abdullah bin Mansur bin Jaafar bin Muhammad bin Ali bin al-Husayn alayhi salam an abihi an jaddihi Zainul Abidin alayhi salam, anatusimulia habari hizi Imamu Zainul Abidin ambaye alikuwa ni shuhuda katika tukio hili. Anasema aqbala rajulun akhar min askari Umar bin Saad, alijitokeza mtu mmoja katika kambi ya Umar bin Saad. Tutakuja kuzungumzia Umar bin Saad baada ya kisa hiki cha Muhammad bin al-Ash'ath insha Allah. Utamkuta Umar bin Saad miongoni mwa majemadari ambao walishiriki katika kukata kichwa cha Imamu Hussein alayhi salam, na yeye ana heshima kubwa, anaambiwa ni thiqatun, ni mtu mwema, na Ahli Sunna wal Jamaa wanazikubali hadithi zake, hadithi za huyu Umar bin Saad. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo Imam Zainul Abidin alayhi salam anasema aqbala rajulun akhar min maaskari Umar bin Saad, alijitokeza mtu mwingine kutoka kwenye kambi, kundi hili lililokuwa likiongozwa na Umar bin Saad. Na huyu Umar bin Saad ni mtoto wa Saad bin Abi Waqas, sahaba mkubwa almaruf. Kwa hivyo watoto wa masahaba nao walishiriki katika kumuua Imam Al-Hussein alayhi salam. Mtu huyu alikuwa akiitwa kwa mujibu wa Imam Zainul Abidin aliyejitokeza katika kambi au kundi la Umar bin Saad, yuqalu lahu Muhammad bin al-Ash'ath bin Qais al-Kindi, huyo tulimzungumza. Kwa hivyo alikuwa katika kundi la Umar bin Saad, alijitokeza. Faqala, akasema nini kumwambia Imam Al-Hussein, ya Hussein ibn Fatimata. Kumbe alikuwa anajua, ewe Hussein mtoto wa Fatima. Kumbe alikuwa anajua kwamba Hussein ni mtoto wa Fatima. Sasa angalia ujahili aliokuwa nao, anajua kwamba huyu aliyekusanyika na wenzake kumuua ni mtoto wa Fatima, mtoto wa mtume wao. Jeuri anayoisema, msikilize jeuri yake anayoisema hii. Haya ndio mambo ambayo Ahlusunna hawataki kuyasikia. Naam. Kwa hivyo mtoto huyu Muhammad bin al-Ash'ath al-Kindi ambaye ni mtoto wa sahaba al-Ash'ath bin Qais al-Kindi, nataja haya maksudi ili wajue kwamba sahaba alishiriki katika kumuua Hussein na watoto wa masahaba walishiriki katika kumuua Imam Hussein. Kwa hivyo ni hiari yake sasa ana kutafakari abakie katika dini ya watu ambao wanaunga mkono wauaji wa Imamu al-Hussein alayhi salam, katika dini ambayo wanachukua akida zao, imani zao, taratibu zao kutoka kwa watu ambao ni wauaji wa kizazi cha Mtume. Itakuwa ni hiari yao sasa. Naam. Kwa hivyo akasema ya Hussein mni Fatima.